Yes, basi karibu sana tuendelee. Karibu sana tunaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Tulikuwa tunaendelea na kitabu cha Mathayo 4, mafungo ya Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu sana tuendelee. Wewe ambao unanitazama, nilisema mimi ni Boss Prophet na niko hapa kusudi tufundishane mimi na wewe. Basi na maandiko yanasema kwamba Yesu apandishwa na Roho nyikani kusudi aende ajaribiwe. Na somo la kwanza tulisema kwamba mtu yoyote ambaye ana Roho Mtakatifu, yoyote ambaye anataka kupokea Roho Mtakatifu ama ako na Roho Mtakatifu, lazima akafahamu ya kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu lazima wakati wowote upatane na majaribu, kwa sababu siku zote mtu mwenye Roho Mtakatifu lazima apate mateso, kwa sababu mti wenye matunda ndio unaweza ukapigwa mawe. Na ndiposa kuna mtu mwingine alisema kwamba, mchungaji fulani namheshimu sana, alisema kwamba ukiona mwanangu siku zote unapigwa mawe ama siku zote wanakusema, jua kwamba sio wewe wanayosema, ama jua ya kwamba moja kwa moja wanakusema kwa sababu kuna kitu ambacho umebeba. Kwa hivyo kwa uhakika ni kwamba wanakusema kwa sababu una matunda mazuri ndani yako ama una kitu ambacho umebeba. Kwa hivyo wanakusema ni kwa sababu hawataki hicho kitu ndani yako kifanye kazi, ama hawataki kile kitu kisucceed katika maisha yako, ndiposa wanakusema. Na ndiposa katika somo la leo kitabu cha Mathayo 4 verse 1 tukaona kwamba baada tu ya Yesu kubatizwa akapokea Roho Mtakatifu, na baada ya Roho kuingia, basi Roho inampandisha na anakwenda kule mlimani. Na si kwamba Roho inampandisha vile tunavyoelewa kwa kikawaida tu. Si ni mimi naweza kusema hivi ya kwamba watu wengi tunajua kwamba alipandishwa na Roho nyikani kusudi ajaribiwe, lakini sio ni kwa mapenzi yake. Maana kumbuka kwamba yoyote aliye na Roho, Roho Mtakatifu ni kama spark, na Roho inaposensi kitu, roho yenyewe hata kama wewe mwili wako uitaki, roho inaanza kukuelezea na kukuambia kwamba ondoka, panda. Kumbuka kwamba roho ina masikio, roho ina masikio ya kusikia na ina akili. Roho ina uwezo wa kufanya chochote kile. So Yesu tunaposikia kwamba alipandishwa na Roho nyikani, sio kwa kupenda kwake, bali alipopokea Roho, Roho ndiyo ilimuongoza ikimwambia nenda wapi? Nenda kule mlimani. Kwa hivyo Yesu akaelekea kule mlimani, na maandiko yanasema Roho ilimpeleka kusudi afanye nini? Ajaribiwe. Na nikakwambia kwamba kazi ya Roho ama wakati mwingine Roho inapenda ama inaweza ikakuongoza wakati umeipokea, inaweza ikakuongoza aidha ikakupeleka katika mabaya ama ikakupeleka katika mazuri. Hapa sasa ndio point yangu iko, kwa sababu maandiko yanasema na Roho akapandishwa na Roho kusudi apelekwe wapi? Nyikani. Inamaanisha kwamba ni Roho ilimchukua Yesu na ikampeleka katika majaribu. Na ndiposa nikasema kwamba wakati mwingine mtu anapopokea Roho na yeye bado ni mchanga, anahitaji kuwa na mwalimu wa kumshika mkono na kumuongoza, mwalimu aliye na akili, mwalimu aliyesoma neno la kutosha, amulishe chakula cha kiroho kusudi mtoto yule akomae. Kwa sababu wakati mwingine Roho anaweza akakushika na akakupeleka katika majaribu, na wakati mwingine Roho anaweza akakushika na akakuongoza katika mazuri, akakuongoza katika hali iliyo nzuri. No, Sisemi kwamba roho ni mchafu, hapana. Lakini najaribu kumaanisha kwamba roho ni sawasawa na mafuta. Mafuta unapo fuel kwa gari ama kwa pikipiki, ni wewe ndio unafaa kujua mafuta hii na kupeleka wapi. Kama ni kwenda Kisumu, ni wewe unafaa utumie akili yako kuendesha pikipiki kuipeleka Kisumu. Na kama unajua kwamba unafaa uende Nairobi, basi ni wewe unafaa kujua kwamba mimi naenda Nairobi. Lakini ukaweka mafuta kwa pikipiki na ukawasha pikipiki tu bila kuwa na direction yoyote, pikipiki itakimbia tu all over, itakuwa inaenda kila mahali. Maana kumbuka katika Act ama katika Matendo unaposoma 1:8 inasema ya kwamba you shall receive power, mtapokea nguvu. Inamaanisha kwamba roho ni nguvu, lakini nguvu zinapelekeshwa na maarifa. Na ndiposa mwingine akasema kwamba mpiga ngumi ukuta ataumia mwenyewe. Na mwingine akasema ya kwamba wakati mafahali wawili wanamenyana, basi kuna nini? Ni nyasi inaumia. Ama mwingine akasema vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Inamaanisha kwamba nataka nifundishe nini? Najaribu kusema hivi ya kwamba wakati mwingine watu wanapokuwa tumewahubiria na wakaokoka, basi watu hao wanahitaji neno. Maana katika wokovu kuna wale wanaokoka wanapokea roho, na kuna wale wanaokoka lakini hawajapokea, yani roho hajajaa ndani yao. Nikisema kujaa, mtu anaanza kushangaa. Inamaanisha kwamba kuna kitu pale, na ni somo ndefu ambayo inafaa tujifunze, ya kwamba mtu anapookoka anajaa roho ama roho anaingia kiasi. Lakini tunaona kwamba kuna wale ambao wanajaa roho ama kuna wale wanaokoka na hata wanaanza kunena katika lugha, wamejaa roho na wanaanza kutumika. Lakini kuna watu wanaokoka na wanaishi miaka lakini hawajai kusikia habari za roho, lakini wamefanya nini? Wameokoka. Ninachotaka kueleza according to the Bible, Matthew chapter 4 verse 1 ni kueleza kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu, inahitaji mtu asome Biblia sana kusudi Biblia mpatie maarifa. Maana Biblia ndio itiaye mtu knowledge. Biblia ndio inayemtia mtu maarifa ya kuelewa ni nini cha kufanya. Lakini mtu akapokea roho na asome Biblia, haelewi neno, basi Roho Mtakatifu aliye ndani yake hataweza kumsaidia. Maana roho ni kama nguvu, lakini neno ni kama akili. Maana tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, tunapambanua akili za Mungu na tunakula akili za Mungu. Mwingine yuko mahali anaweza kuniuliza ya kwamba kina Peter na kina Yohana walisoma wapi, shule gani waliyesoma? Mtu anaweza kuuliza hivyo. Ni kweli tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Tunajua kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu, lakini licha ya kuwa kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu, basi hakungekuwa na maana ama na haja ya Yesu Kristo kuja kuleta agano jipya kwa wanadamu. Iwapo Roho Mtakatifu anatosha kufanya kila kitu, basi Yesu hangeweza kuleta agano jipya kwa wanadamu kusudi wasome na kumwelewa. Hapana. Tunapokuja kufuatilia kitabu ambacho ni Wakolosai, kinasema, nafikiri ni Wakolosai ama Warumi, ambacho kinasema kwamba mtu ataokokaje asipohubiriwa? Mtu asipokula neno atapataje imani ya kufanya nini? Ya kuokoka? Na katika Waibrania inasema ya kwamba imani huja katika kusikiza na kusikiza neno ambalo ni la Bwana. Hiyo ni imani. Hii inamaanisha kwamba ndani ya neno kuna roho mwingine ambaye anatembea katika neno, na inaonyesha kwamba neno ni roho pia. Kwa hivyo unapokuwa umepokea nguvu siku ya Pentekosto, ama niseme hivi, nirudi nyuma kidogo. Yesu anapokuwa mlimani anamwambia Yohana, mchunge mamako. Lakini baada ya Yesu kuenda, walioenda kumtazama Yesu wakapata amefufuka. Mwishowe tunapata kwamba Mariamu na kina Salome na nani walienda pale Pentekosto, wakaenda kukaa pale kusudi wanangoja kama ni siku 40 ama 50. Maana nasikia kwamba maana ya siku ya Pentekosto ama Pentecostal Day inamaanisha kwamba ni siku 50 ambayo ilikuwa ni ya kusanyiko, ndiyo ikaitwa Pentecostal Day. So ina maana kwamba baada ya wanafunzi wa Yesu kungoja for 50 days ama 40 to 50 days kungojea Roho Mtakatifu, mahali hapo walipokuwa wamekaa wakuketi tu, lakini Peter alikuwa pale kama mchungaji ama kama mwalimu aliyekuwa anawafundisha watu katika eneo hiyo wanapokuwa wanasubiria Roho Mtakatifu. Kwa hivyo watu waliketi pale wakingojea Roho wakati wanafundishwa. So huwezi kuniambia kwamba Peter hawajasoma wala hawajafanya chochote, lakini by that time, kwa sababu pia walikuwepo na Yesu, Yesu aliwafundisha. Even though hawakwenda shule ya kawaida ya kiserikali, lakini waliishi na Yesu na Yesu aliwafundisha. So mtu hawezi kusema kwamba Yesu Peter ama John hawakusoma. Hapana. John walisoma, Peter alisoma, na hata kina Filipo na hata wale wote ambao nawasikia ni wanafunzi wa Yesu walisoma, nao walijifunza kwa Yesu, maana waliketi na Yesu physically. So huwezi kusema wakusoma. So ninachotaka kusema according to Matthew chapter 4 verse 1 ni kwamba Roho Mtakatifu tunapoipokea ama mtu anapopokea Roho Mtakatifu, asipokuwa na akili ama asipokuwa na maarifa ya kibiblia ama maarifa ama asipokuwa na sheria za Mungu ndani yake, ile roho inaweza ikampeleka majaribuni, hiyo roho ama ikaweza ikampeleka kwenye shida ama kwenye taabu. Na hii kila mtu ameliona. Nafikiri kwa watu waliolea watoto kidogo, anaweza kushuhudia hii kwamba wakati mtu ameokoka bado ni mchanga wa kiroho, mtu huyo wakati mwingine unaweza kumwambia kitu na akawa ameingiwa na kiburi sana kwa sababu amepokea roho. Mimi nimeona hiyo kwa macho yangu ya kwamba wakati mwingine mtu anaokoka na kwa sababu anaona ameanza kunena katika ndimi ama anazungumza katika lugha ama ameanza kufanya, ako na nguvu fulani, anakemea pepo, mtu huyo kiburi kinaingia ndani yake na anaanza kuwa mtu wa kitofauti. Hata ukiweza kumwelezea kitu hawezi akajua, ukiweza kumwelezea kitu hawezi akatii wala kufuata, kwa sababu anaona ananena katika lugha, anaona yeye anaweza kukemea pepo, anaponya wagonjwa. Kwa hivyo mtu huyo asipo kuzingatiwa na walimu wazuri wa kumfundisha, mtu huyo atakuja kupotea. Na si kwamba hana Roho Mtakatifu, yuko na Roho Mtakatifu, lakini hana knowledge ndani yake ya kuweza kumuongoza. Na jambo lingine according to that verse ni kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu lazima ujue kwamba utapitia katika majaribu. Maana watu wengi wanaokoka na wanapokuja kwa Yesu, wanapookoka wanafikiria kwamba kwa Yesu ni tambarare, kwamba kwa Yesu ni free kukula na kukunywa. Hawajui kwamba hata katika Yesu kuna mateso. Hawajui, na hawajui kwamba haswa wanaoishi kwa Yesu ndiye wanateseka zaidi. Kwa sababu hili nasema hivi katika fahamu zangu zote na katika akili yangu, na hii ikichangia na katika kitabu ambacho kinasema kwamba mateso ya wenye haki ni mengi. Najua watu wengi hawapendi kusoma hiyo neno, maana wanataka kuambia watu kwamba njooni kwa Yesu ni furaha, njooni kwa Yesu ni huru, njooni kwa Yesu ni maziwa, ni sukari. Lakini ukweli wa maneno ni kwamba ukishapokea nguvu, shetani anaanza kutafuta zile nguvu. So wewe unapopokea nguvu ama unapopokea roho, jua kwamba wewe ndiye mtu namba 1 ama namba 1 kuingia katika majaribu. So usipokuwa unasoma Biblia na Biblia ikakuongoze na kukuelekeza katika njia iliyo sawa, basi ujue kwamba unaweza kuipokea roho na hiyo roho mwishowe ikakuangamiza. Unaweza kuipokea roho na ile roho mwishowe ikakupeleka katika laana. Na ndio maana maandiko yanasema wakati mwingine kwamba mababa zetu walinywea mwamba, walinywea maji ya mwamba ama walinywea maji kule jangwani, lakini wakaunywa yule mwamba katika njia mbaya, basi wakafa. Kidogo nasahau vile natamka pale, lakini kuna translation nzuri ambazo zinasema mababa zetu walinywea mwamba wa roho, lakini walikunywa katika njia mbaya, basi wakafa jangwani. Na hii inamaanisha kwamba roho ni is a dangerous thing, kwa sababu ni nguvu, na ni nguvu ambazo ni hatari sana kwa kila mmoja. Roho ni kitu hatari sana kwa kila mmoja. Roho inaweza either ikakuinua ama ikakudumisha. Roho inaweza ikakufungisha ama roho inaweza ikakuinua. Roho inaweza ikakufungisha ama roho inaweza ikakufungua. Watu hawajajua jambo hili, na ndio maana siku zote wanaotafutwa ni kina Samsoni ndiye wanatafutwa, wanaotafutwa ni kina Elia ndiye wanatafutwa, wanaotafutwa na kufungwa ni kina Paulo waliyepotana na Yesu. Hauwezi kusikia pale Muhammad anatafutwa, hapana. Hauwezi kusikia pale kuna Juma anatafutwa, hapana. Lakini siku nasikia kuna watu wamefungwa au wameshikwa na majaribu, utasikia ni wachungaji, utasikia ni waumini wa dini fulani, utasikia ni watu fulani ambaye ni wako katika falme wa Mungu. Nataka tufike hapo. Nilikuwa nafafanua hiyo verse 1 kwamba Roho akampandisha Yesu katika jangwa kusudi ajaribiwe, na akajaribiwa siku 40 usiku na mchana. Mwishowe akafanya nini? Akaona njaa. Mwishowe akaona njaa. Mwishowe akaona siku 40 akajaribiwa, siku 40 akajaribiwa usiku na mchana, mwishowe akaona njaa. Basi tu inasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Basi majaribu yakamjia kumwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akisema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yes. So neno hili, mtu hataishi katika mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Najua kwamba kila mtu anaelewa neno hili ya kwamba Yesu anamwambia ya kwamba watu hawataishi tu katika mkate, lakini wataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mimi hapo kuna challenge kidogo ambaye watu wanashindwa kuelewa, kwa sababu Yesu anapozungumzia kuhusu mkate, Yesu ananena kuhusu maandiko, na anapozungumzia kuhusu neno litokalo katika kinywa cha Mungu, Yesu anazungumzia ama Mungu anazungumzia kuhusu Yesu mwenyewe. Maana tulisoma katika hali ya masomo tuliyosoma, tuliambiwa kwamba kuna maandiko na kuna neno la Mungu. Kwa hivyo anapozungumzia kuhusu mkate, najua kwamba mkate ni maandiko, lakini anapozungumza kuhusu neno litokalo katika kinywa chake mwenyewe, ananena kuhusu neno lake. Maana maandiko yanasema katika Yohana 1:1 ya kwamba nasema kwamba kulikuweko kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu, neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kuna tofauti ya maandiko na kuna tofauti ya neno. Kwa hivyo ndani ya maandiko pia kuna neno la Mungu hapo katika maandiko. Watu wengi wanajua kwamba Biblia nzima wanajua kwamba ni neno la Mungu, lakini niseme hapana. Biblia ni Bible na ni mchanganyiko ama mkusanyiko wa vitabu. So unapokuwa unasoma Biblia, be careful. Wakati mwingine unaweza kuwa unasoma maandiko in scripture tu unasoma, na wakati mwingine unaweza kuwa unasoma na unasoma neno ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe amelinena ama Yesu amelinena. Ndio naona katika Biblia zingine kunaye maneno, kuna Biblia zingine ambazo zimeweka wazi, zimetranslate kuhusu Biblia. Unapata maneno ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anasema yameandikwa kwenye kalamu ama kwenye wino ya red, na yale maneno ambayo Yesu hajasema ni kawaida tu. Inamaanisha kwamba Biblia hiyo imejaribu kutofautisha maandiko na neno alilolisema Yesu mwenyewe. Kwa hivyo Yesu hapa anamaanisha kwamba watu hawezi kuishi tu katika maandiko tu ambaye ni sheria tu. Yesu anaposema kwamba hatutaishi katika mkate tu, anamaanisha kwamba hatuwezi kuishi katika sheria, lakini tunaweza ishi katika neno la uzima ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Maana neno litokalo katika kinywa cha Mungu, neno hilo ni uzima. Na ndiposa nilisema kwamba neno hilo ni Yesu mwenyewe, ambayo ukisoma hiyo John chapter 1 inasema kwamba ndani ya hiyo nuru ilikuwa ni nuru ya uzima. Kwa hivyo neno hilo lilibeba uzima wa watu. Hiyo ni neno la Mungu na wala sio mkate. So hapa katika hiyo verse 2 kuna mchanganyiko kidogo. Hiyo ni verse 2 ama verse 4? Ni verse 4 inachanganya kidogo. Usipokuelewa, usiposoma vizuri, hauwezi ukaelewa ni nini Mungu anakisema. Lakini mimi nimekuambia kwamba mkate anaosema Yesu anakataza shetani kwamba watu hawawezi kuishi kwa sheria. Inamaanisha kwamba sheria haiwezi kutia mtu uzima, lakini sheria inaweza kumuongoza tu mtu katika uzima. Inaweza kumuongoza tu mtu na kumpa mwongozo, lakini haiwezi kamutia nini? Uzima, wala haiwezi kampeleka mbinguni. Bali neno ambalo ni Yesu peke yake, neno la neema ambalo ni Yesu Kristo peke yake ndiyo anaweza kufanya nini? Kupeleka mtu katika nini? Uzima. Na ndio maana mtu anapokuwa anaokoka tunamwambia kwamba kiri, ama anamwambia kwamba kiri Yesu, ya kwamba Yesu ni Bwana, alikufa na akafufuka, yuko mkono wa Mungu wa kuume, anaishi. Na kiri kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Na anapokiri katika kinywa, kwa moyo ameamini, basi maandiko yanasema mtu yule anapokea nini? Wokovu. Kwa hivyo nimejaribu kufafanua hiyo verse 4 ambayo imezungumzia kuhusu mkate, na nikakwambia kwamba mkate ambaye Yesu amesema pale inaweza kuwa ni maandiko, maandiko ambaye ni maandiko kawaida ambayo inaitwa scripture, na kwa njia nyingine inaweza kuwa ni sheria ambayo ilikuwa ni sheria ya Musa, na kwa njia nyingine inaweza kuwa ni riziki yako ambaye wewe unaipata, ama riziki ya maisha yako ya kawaida. So tunaelekea ile verse 5 ambaye inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mkononi mwao watakuchukua, usije